Hali sio rafiki, mazingira sio rafiki sana kwa sababu siku za kuona watuhumiwa ni Jumamosi na Jumapili. Lakini kwa mimi, kwa ufahamu wangu, ndio maana nikaenda leo gerezani, nilikuwa najua kwamba wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wajumbe wa amani na tunatumika katika mambo kadha wa kadha katika kutetea amani ya nchi yetu. Kwa hiyo nilipojibiwa vile, tukaenda kuonana na RPO na tukaambiwa kwamba hali sio nzuri sana, sio rafiki na kunaonekana kuna vitu viko behind. Kwa hiyo nikasema madam kesho ni siku ya mahakama, basi sisi tulisema tupo hapa, tupo mpaka tuone kesho kitaendelea kitu gani katika mahakama yetu ili tuweze kujua jinsi gani. Lakini tunaamini kitu kimoja tu kwamba haki na tabia ya kushinda, lakini pia haki huinua taifa. Kwa sisi bado tuko sana na ndugu yetu Joseph Mbilinyi, kaka yetu ambaye tunajua yuko pale sio kwa kuvunja sheria, sio kwa kufanya vitu vya kihalifu, lakini yuko pale kwa sababu ya kutetea Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikika huko mbali, Professor Jay alikuja akaruhusiwa kwenda magereza mule kumuona, inaweza ikawakwaza watu wengine huko sehemu zingine na vitu kama hivyo. Lakini kitu kikubwa kama nilivyosema mwanzo ni kwamba sisi tumekuja kumuona, kujua hali yake ikoje, na kuna mambo mengine ya kiushauri, kiurafiki na vitu vingine yanayoendelea bungeni, kwa sababu sisi ni wabunge, tuna lugha za kibunge na kuna mambo yanaendelea bungeni, kumwambia kitu gani kinachoendelea kule. Kwa nikasema kwamba maadamu wanasema kwamba siwezi kumuona leo kwa sababu siku ya Jumatano na kwa sababu walizozisema, basi maadamu niko hapa nitamwona kesho, nitamwona kesho kutwa, lakini nitaendelea kuwepo hapa mpaka nione naye, nizungumze naye, sababu naamini ni haki yangu ya msingi na haki yake ya msingi ya kuonana na mimi na kubadilishana mawazo na mimi, msanii mwenzake, mbunge mwenzake na mpiganaji mwenzake.